Huku taifa linapoendelea kukabiliana na janga la korona, makundi mbalimbali yameathirika kwa namna tofauti. Watu wanaoishi na ulemavu nchini wanadai wametengwa katika vita hivi, na hata baada ya serikali kuwatengea fedha kuwasaidia wakati huu mgumu, bado hawajazipokea. Mwanahabari wetu Ruth Sarmwei alizungumza na mmoja asiye na uwezo wa kuona na kuandaa taarifa ifuatayo.
Imekuwa dhiki maradufu kwa Angelina Kai mwenye umri wa miaka 32. Mbali na kukosa uwezo wa kuona, kuwepo kwa virusi vya korona nchini kumemkatizia pato lake, kwani sasa hawezi kufika kwenye vikao na hafla mbalimbali kutoa hotuba ili kujichumia riziki.
Meaning that I'm not working, I don't get anything. So therefore, my source of income has been hampered with completely. I've been using my little savings to just take care of myself, but now it is completely depleted. And I currently rely mostly on well-wishers, like family and friends.
Yeye na wenzake wenye matatizo ya kuona wamekuwa wakikosa ujumbe na taarifa kupitia magazeti, runinga na mitandao ya kijamii kuhusu namna ya kujikinga dhidi ya COVID-19.
Right now, government uses a lot of infographics, diagrams sometimes that you require sight to be able to see. So there should be like text later that will be read, that you can be able to read. And are we getting this? We should also be getting the accessible formats. Like for me, I would love to know to get a braille information I can read.
Anadai ni vigumu kwao kuzingatia baadhi ya maagizo.
You know, the social distancing in public transport. And if I'm to move or go around with someone who's going to be assisting me or who's going to be my aid around moving, it's hard because this person will stay or sit far from me, and now communication is going to be hard for me. So it's a challenge. I have to talk to someone or even shout in the car.
Licha ya kuwa wengi wao hawana uwezo wa kununua sanitizer na vifaa vingine muhimu kujizuia maambukizi, wanasema hawajapata fedha zilizotengewa walemavu.
There's been registration going on, but the chiefs say, not only my chief, my chief says that he's not aware that he should register persons with disabilities, but he's registering vulnerable. So I wish the directive will be given for the chiefs to register persons with disability as part of persons who are vulnerable.
Kwa mujibu wa takwimu za sensa za 2019, kuna takriban watu milioni 1 ambao wanaishi na ulemavu nchini. Wanasema hofu yao kuu kwa sasa sio kuambukizwa korona, bali ni kufa njaa iwapo hatua za dharura hazitachukuliwa kuwapa chakula cha msaada. Ruth Sarmwei, NTV.